Back three ya Mashujaa, lakini leo wanaenda kumkosa Ibrahim Ame ambaye yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa ambayo itakuwa na mchezo siku ya Jumatatu dhidi ya Sudan, no, Jumapili dhidi ya Sudani, Benjamin Mkapa atakosekana, lakini pia watamkosa striker ambaye amekuwa na msaada mkubwa timu inapofika kwenye eneo la mpinzani kwa maana ya Crispin Ngushi ambaye mpaka hivi sasa nadhani amewafungia magoli kama sio mawili ni matatu.
Jumapili,
Atakosekana leo kwa sababu wote hao wapo kwenye timu ya taifa.
Na pamekuwa na mjadala mkubwa sana kwa swala hili kwamba ni kwa nini hizi timu za Simba, Yanga, Azam hauwezi kuona kwamba wamechukuliwa wale nyota tegemezi kwa ajili
Unajua ni unfair. In short tuseme ni unfair kwa sababu tazama timu kama Fountain Gate the way inavyo struggle.
na wanachukua
Umewachukulia Edgar William, umechukua Selemani Mwalimu. Hawa wachezaji walikuwa wamehusika kwenye magoli 13 kati ya 16 ya Fountain Gate.
Hakika.
Unawachukua. Tangu wamechukuliwa mpaka sasa Fountain Gate hawajashinda mechi yoyote. Leo hii pia tutakwenda kushuhudia hicho the same thing kwa Mashujaa. Japo kanuni inasema ni kwamba walau unaweza kusema wakishafika wachezaji watatu ndipo timu hairuhusiwi kucheza mechi ya ligi inapo donate wachezaji watatu kwenye timu ya taifa. Lakini sasa tuje tujiulize, why Simba na Yanga wale key players hawajachukuliwa? Umeenda kuchukua wachezaji key players kwa Mashujaa, lakini na wao mechi za ligi zinaendelea. Maana yake yani to be honest ni kwamba ni kitu ambacho sio fair na Mashujaa wanaenda kuwakosa hao watu. Maana yake kuna kitu tunatarajia kinaweza kaenda kupungua kwenye eneo la ulinzi, kuna kitu pia kinaweza kaenda kupungua kwenye eneo la kushambulia kwa sababu Ngushi amekuwa ni regular starter na ni mchezaji tegemezi kwa Mashujaa, leo hayupo.
ambao ndio wanategemea. Hayupo.
Kwa upande wa Simba wataendelea kumkosa nadhani Yusuf Kagoma ambaye tumepewa taarifa atakaa nje kwa muda wa wiki 3 mpaka 4. Abdulrazak Hamza atakaa nje. Lakini Simba ni moja timu ambayo ina wachezaji wengi Wazuri.
wazuri.
Kwa mfano utazungumzia eneo la Kagoma, kuna Muzamiru, kuna Fabrice Ngoma, kuna Augustine Okejepha. Ni machaguo yote ambayo anampa room kubwa coach Fadlu kwenda kuselect na kuchagua ni mchezaji yupi anaweza akaanza kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo ni mechi ambayo natarajia kuona itakuwa na physical battle nyingi, wachezaji watafika kwenye miili kwa sababu ni nature ya soka la Mashujaa. Lakini pia natarajia kwenda kushuhudia mchezo ambao utakuwa na kasi kubwa hususan kwa Simba, lakini pia ni mchezo ambao tunatarajia Simba wataenda kufanya action. Zeni wale Mashujaa wao ndio watakiwa kujibu maswali yale ambayo Simba watakuwa wanauliza. Nadhani Mashujaa wao kazi kubwa watakuwa.